Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tuko na Juma Lokole.
Mm.
Juma Lokole pamoja na bwana wa Zari, Dark Stallion.
Mm. Ya farasi mweusi.
Wanamuita Dark Stallion pamoja na Zari mwenyewe.
Yep.
Sasa baada ya Juma Lokole kumpost huyu na kuandika tu kwamba bwana harusi, hivyo tu kwamba bwana huyu hapo bwana harusi wenu.
Bwana harusi.
Sasa huyu hapa shabiki akaja anaitwa Pretty Girl TZ5 anasema sura mbaya kama mkanga sumu.
Mume wa Zari.
Mume wa Zari eti sura mbaya kama mkanga sumu.
Sura mbaya kama mkanga sumu.
Kuna comment hapa za watu zimeshuka matusi.
Kwa nini huyu basi ni shabiki wa Diamond, huyu Pretty Girl si na nani? Basi ni shabiki wa Mondi na alikuwa anapenda mahusiano ya Mondi na Zari. Kwa hiyo ameumia sana, anasema da.
Unakuta ni shabiki wa Zari lakini alikuwa anapenda mahusiano ya Zari na Mondi.
Zari na Mondi kwa sasa anapokuja kuona Mondi sasa hivi tena hatakuwa na Zari tena, kwa maana yake mimi Zari atakaye kuwa naye naanza kumpondea.
Nakuelewa.
Kwa naanza kumpondea mdada, kumpondea sura mbaya kama mkanga sumu. Afu anacheka yani.
Anayekaanga sumu anakuaja.
Sijajua ndugu yangu. Sasa hapo si ndio tujiulize sasa kwamba
Kwanza sumu sijui aga ni chungu.
Sumu tena hivi unaweza kaliwa ukala sumu. Si ndio kila unakufa sumu.
Si ndio ukionjonja labda aga ni chungu.
Sasa ukiwa na kanga sumu si unakaaje? Sura si umekaza, si umefanyeje?
Huyu hapa akaja akasema kwamba sura ni ngumu sawa, lakini mwili wake ni mzuri, wako sawa na Zari.
Timu Zari ya wana nguvu ni.
Wanasema sura ni mbaya
Sura ni ngumu. Sawa.
lakini mwili.
Mwili uko fresh. Unaelewa na Zari the Boss Lady. Wa moto.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba we mwenyewe kusema sura utasema umefumaniwa. Kwamba we mwenyewe kusema sura utasema umefumaniwa. Ana maana gani?
Sijaelewa.
Au ye mwenyewe sura kama kafumaniwa, kwa Kiswahili chepesi.
Okay, wameangalia watakuwa wamepita.
Wamepita kwake wakamwangalia
Wakasema huyu ni wewe ni waje unayemuita mume wa Zari kwamba sura yake ni
ni sura mbaya. Kwa hiyo hapa akamwambia wewe nawe ukiangalia sura yako kama vile umefumaniwa.
Da.
Kwa sababu kwamba meza wembe akikuuma sana.
Ni kuchane chane.
Zari the Boss Lady.
Ndo bosi mwenyewe.
Sasa kwamba wewe naye mpumbavu nini? Labda umefumaniwa na babako. Anasema kwamba afu koma, usituletee nuksi hapa katika maisha yetu, mbwa wewe.
Kamaindi. Ndo aliandika mkanga sumu. Kamaindi. Kamaindi.
Huyo mwingine akaja akasema kwamba, huyo mwingine akasema kwamba leta, anasema kwamba leta wako basi. Tumuone hiyo sura yake, pengine imekaa ya hovyo kama nyani.
Mpenzi wake.
Afu nyani si ndo alikuwa anasemaga sisi tumetoka uzao mmoja na nyani.
Na nyani tunafanana na nyani. Tabia na sura. Jamani, mbona nyani siku hizi au sokwe?
Huyu hapa anasema kwamba, huyu mwingine anasema kwamba tutolee nuksi hapa bwana, hatutaki ujinga wako shameless. Kasa kwamba ila Juma wewe ni kiboko. Umeona ukiweka picha ya bwana wa Zari pamoja na Zari mwenyewe ndo utagi page yako, la sivyo watu hawataangalia. Huyu mwingine anasema kwamba mume wa Zari is too handsome bwana. Huyu mwingine anasema kwamba kafanana sana na Ricardo Momo.
Nani huyo?
Huyu.
Huyo mume wake na Zari. Kafanana Ricardo Momo. Huenda au wewe unasemaje? Unafananisha, wanafanana fanana?
Kafanana na Ricardo Momo. Sasa Ricardo Momo si anafanana na Diamond.
Si ndio hapo sasa ndugu yangu, wanafanana.
Kwa hiyo kafanana na Diamond. Mwingine akaja akasema huyo jamaa kafanana na PCK bwana, sijui ni kaka yake.
PSK wa Wema itakuwa ni of course una kidogo kwa mbali kana kuja kasura ka PSK.
Huyu mwingine anasema kwamba aliyesema kafanana na Ricardo Momo, wewe ndio jamaa pia atakuwa ni mtoto wa NYANGE.
Nani wa Zari the Boss Lady. Shangaa Dangote anatangaza, jamani yule ambaye yuko na Zari the Boss Lady pia ni kakao na ndo kakao mkubwa na kina Diamond. Zari zakajiua. Alitorokeaga, aliendaga South Africa kazamia kule kitambo sana. Na hii historia tumepewa na Ricardo Momo na bibi yao. Bibora kina Diamond ameweza kutoa simulizi yote.
Eti kwamba
Na kwa hiyo yule ni kakao mkubwa ndo wa kwanza.
na kuanzia sasa hivi tumeshamtumia taarifa na ameshaachana na Zari.
Zari atakuwa anaweza kajiua. Msongo wa mawazo hatari mno.
Huyu hapa anasema kwamba Juma Lokole huyo ni mzuri kushinda Domo.
Da.
Eti Diamond.
Live kimona.
Ya sawa kwamba huyu mwingine sawa kwamba bosi anauliza mbona leo Jamani, yasa kwamba the dark stallion jamaa yupo kama Black America fulani hivi, amazing sana Mama T safi.
Kapata lishikaji fulani hivi, Black America nini, kifua kimejaa nini, yani mambo ni burudani.
Black America.
Yani sasa hivi Zari haambiliki. Kwa Zari ana mtu wa kumdekea. Zari sasa hivi na Zari anafanya makusudi. Yani unajua Zari anachokifanya sasa hivi.
Uliona pale kwenye ile video kama na ramba ramba fulani.
Anatoa ulimi hivi, anasema kama nyoka na lamba unga, nikasema mbona Zari kaamua ana mikwala, anamwangalia kimahaba, mtoto anaweza anatoa ulimi ta.
Ana mikwara.
Nikasema Zari unataka nini? Au kwa sababu kweli kwenu BASATA haipo. Kwa sababu kwetu huku sisi makini sana. Superstar star ukiona kutoa ulimi unafundisha na cheki.
Tatu liulimi hivyo. Tayari waziri yuko pale anakuangalia.
Yaani kazi yake ni ya hapa tayari nimeshapata mtu mmoja kaingia kwenye line.
Huyu hapo mwingine akasema kwamba huyo baba ni handsome kinoma yani.
Na watu wanaongelea utafikiri wameshamuona live.
Sema nini? Pale awali walisema kwamba eti huyu jamaa sijui nini, mweusi kama nini, kama kiwi sijui nini.
Mweusi si nini kama pipa
Sasa hivi naona kaonekana
live ile.
watu ule weusi weusi umeanza kuchapa mwendo.
Wanaanza kuona mtu wa kawaida sana, afu wanaanza kumsifia HD nini. Sasa zile za kwamba mweusi si nini zimeshaisha. Sasa wao wanasema mweusi kama kiwi mara nini nini, kila mtu alikuwa anaongea la kwake. Na Zari mwenyewe akaja kuongeza kabisa na kusema kwamba ni farasi mweusi. Kwa watu wakazidi sema kiwi chake, kiwi ya nini nini, kiwi baya wakina Mange Kimambi. Lakini sasa hivi wanamsifia ni handsome gentleman, mara black fulani hivi, black man si kama la Marekani hivi, si wanasifia kila mtu ana sifa yake sasa hivi. Kwa hizo sifa Zari akiziona anasema da, safi sana. Asikumbe watu wanamkubali, sio yale ya mwanzo hivi kwa nampondea.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo tukusaidie nini? Wanakutesa. Juma Lokole tafuta sababu ya kutaka kwamba Juma Lokole unatafuta sababu ya kutaka kuchambana na Zari. Kwa sababu umeshaishiwa kiki. Hatutaki kabisa. Zari mwenyewe wala yuko busy. Kwa sababu kwamba ngasemaje kwamba very handsome guy. Sasa kwamba nikajua Beka Flavour bwana.
Tena wanafananisha.
Huyu hapa anasema kwamba Juma Lokole anachokitafuta ni kuchambana na Zari ili wapate kiki ya kutrend.
Waendelee kutrend. Zari itafikia hatua wakimchamba sana itabidi asimame kumtetea mume wake, kwa sababu sijaingia live siku nyingi, na inabidi aingie live kuweza kumtetea mpenzi wake.
Dark Stallion.
Ya, kwa watu wanaongea sana, wanamchafua, itabidi aingie live kusema sasa nyinyi mmezidi, ngoja tupambane.
Akiingia tu live maana yake stari kiki.
Ya, inakuwa anazidi, anaendelea tena anaendelea, ya, anazidi kupaa. Anakuwa juu zaidi. Kwa kawaida sana Zari, ndio kawaida yake.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.